Polisi wakapiga simu, ilivyolia kumbe iko mfukoni kwake. Akasema bahati zenu, bahati zenu, leo mmepona.
Ukiwa umetulia hivyo hivyo, tunaomba historia ya marehemu isomwe.
Jamani, hamjambo? Ndugu yetu Josefu tulimpenda sana. Huwezi kukaa na Josefu bila kucheka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, alitupa zawadi kubwa sana kwenye huyu mtu na kwa muda wote ambao tulikuwa naye. Marehemu mpendwa Joseph Mwerinde alizaliwa mwaka 1952 mwezi wa kwanza tarehe 21 huko kijiji cha Lugulu hapa Same. Walizaliwa mapacha. Yeye alikuwa anaitwa Amani na pacha mwenzake alikuwa anaitwa Imani. Lakini bahati mbaya pacha alifariki baada ya miezi 9 na jina lake Amani halikushika. Wote sasa tunamfahamu kwa jina la Josefu. Elimu. Joseph alianza darasa la kwanza huko Lugulu Primary mwaka 1959. Kwenye udogo wake Joseph alikuwa mtukutu sana na alikuwa hapendi shule. Alikuwa na marafiki zake wawili, mmoja anaitwa Mapenzi, mwingine Mfanga. Walikuwa wanawavizia walimu njiani ili wawapige kwa sababu walikuwa hawataki kwenda shule. Siku moja alifanya vurugu huko shuleni, akawa anatafutwa. Josefu akapotea kabisa. Kijiji kizima kiliitwa kumtafuta siku nzima na usiku wake. Wakaja kumwona usiku wa manane amelala chini ya miti na migomba, raha mstarehe. Kwenye ukubwa wake aliendelea na utukutu na ucheshi. Tutamkumbuka sana kwenye visa mbalimbali. Nitataja baadhi ya visa vya Josefu. Siku moja mmoja mtoto wetu alileta mchumba kwamba anaolewa. Mchumba wake alikuwa ni mtoto msichana, sitamtaja. Mchumba wake alikuwa mrefu sana. Sasa alivyotambulishwa akawa anasalimiana na kila mtu, huyo mchumba aliyeletwa. Sasa alipofika kwa Josefu, Josefu akachukua stuli, akasimama kwenye stuli, wakawa wanalingana hapa juu. Kila mmoja alicheka. Ile posa haikuendelea, sijui ni kwa sababu hiyo binti hakuolewa tena na huyo jamaa. Siku ingine Josefu alikuwa kwenye daladala, alikuwa ameweka simu yake hapa mfukoni. Alikuwa na rafiki yake sana anaitwa Zingula, walikuwa wanafanya kazi pamoja DSA. Sasa mara akasema, nimeibiwa simu. Akapiga kelele akamwambia Zingula, kaa mlangoni hapo asitoke mtu. Akaenda mbele kwa dereva wa daladala, mwambia hii daladala isisimame mahali, moja kwa moja polisi. Daladala ikaenda polisi, polisi wakaingia. Akamwambia, unakumbuka namba yako? Akasema ndio. Akawatajia namba. Polisi wakapiga simu, ilivyolia kumbe iko mfukoni kwake. Akasema bahati zenu, bahati zenu, leo mmepona.
Kitu kingine kilichokuwa kinampa shida sana ni kuendesha. Siku moja ameingia kwenye gari lake, anafikiri kwamba ameweka gia ya kwenda mbele, kumbe ameweka gia ya kwenda nyuma. Akarudi akagonga meza ya watu waliokuwa wanakunywa chupa zao. Walipoamka wakawa wanamshika, wanataka kumdai bia zao zilizoanguka. Huyo alikuwa Joseph. Siku ingine alikuwa anaendesha gari, akagonga gari ya polisi. Wakabeba gari yake kwenda kituoni. Baadaye akaja ananyemelea, akaiba gari akaondoka. Siku ingine nafikiri alikuwa na shemeji yetu Kariakoo kwenye basi vile vile, sijui ni yeye au ni shemeji aliibiwa. Akapiga kelele, akashuka chini, asema naenda kununua kibiriti nichome Kariakoo yote. Tukawa tunamtania kila siku, kama ukimchokoza Joseph tunamwambia mtu kwamba hebu jiangalie, huyo mtu ana kibiriti huyu, atakuchoma. Hata wakati anaumwa tulikuwa tunamtania, tunamwambia hasa kibiriti umemwachia nani? Kile ulichotaka kutumia kuchomea Kariakoo. Huyo alikuwa Joseph. Naweza kuendelea na vitu vingi, visa vingi. Tulipokuwa wadogo tulikuwa tunakunywa pombe kidogo. Tumeacha sasa hivi. Na mama na baba walikuwa hawapendi kabisa. Sasa siku moja Josefu amepiga chupa zake na ilikuwa mchana kabisa, anataka aje aonekane kwamba yeye hajagusa chochote. Kwa hiyo akaja karibu na mama, anajifanya anasimama na mguu mmoja, akaanguka chini. Mama akagundua tu kwamba hapa huyu mtu hayuko sawa, hebu apae haya vukanidu. Haya. Kwa hiyo alianza shule hiyo, shule ya Lugulu Primary School. Na kuna wimbo wake wa hiyo shule alikuwa anapenda kuimba kila wakati, Lugulu Primary School. Baada ya hapo alihamishwa, mzee alihama kwenda Mpinji Mamba. Kwa hiyo alienda akasoma kidogo Mpinji, baadaye akahama akaenda Bwambo kumfuata mzee anavyohamishwa, na akaenda kusoma Mwadui, na Mwadui ndipo alipo faulu kwenda sekondari. Mzee alikuwa haamini kwamba Josefu anaweza kufaulu kwenda sekondari. Wakati huo mzee alikuwa anafundisha Bwambo. Ilibidi afunge safari. Mzee alipopata hizo habari, jioni jioni akaenda mpaka Lugulu, safari ya miguu kama ya masaa 6 hivi, kwenda kuelezea Lugulu kwamba yule mtu aliyekimbia shule mkampata porini amefaulu kwenda sekondari. Elimu ya juu. Joseph alianza elimu ya chuo cha ngazi ya cheti mnamo mwaka 1975 kwenye chuo kinachoitwa Civil Service Training Magomeni, Dar es Salaam. Mwaka 1982 alipata diploma ya ualimu kwenye chuo cha Chang'ombe. Mwaka 1986 alipata degree ya elimu chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka 2003 alipata degree ya juu inaitwa Masters ya Political Science na utawala, chuo hicho hicho kikuu cha Dar es Salaam. Ajira. Marehemu mpendwa wetu Joseph Kiangi alifanikiwa kufanya kazi sehemu zifuatazo.
Mwaka 1975 mpaka 1980 alifanya kazi TRA Morogoro. Wakati huo ilikuwa haitwi TRA, ilikuwa inaitwa Shirika la Mapato, Idara ya Mapato kwenye Wizara ya Fedha. Mwaka 1980 mpaka mwaka 1990 alifanya kazi kama mwalimu wa sekondari Tanga Technical School mjini Tanga. Mwaka 1990 mpaka 2015 alifanya kazi chuo cha TIA ambacho mwanzoni kilikuwa kinaitwa DSA Kurasini, Dar es Salaam. Mwaka 2015 mpaka wakati anafariki alikuwa anafanya kazi chuo kinaitwa Triumphant College kama mkuu wa tawi moja la hicho chuo. Aliteuliwa kwenye nyadhifa mbalimbali ikiwemo mtahiki wa Nabos, mkubwa wa wanafunzi wanaita Dean of Student hapo DSA, na alipokuwa Namibia alikuwa ni mkufunzi wa wabunge wa Namibia. Alikuwa na mahusiano mazuri sana na wafanyikazi. Hapa kwenye simu nazo salamu nyingi ambazo wenzake walitaka zisomwe, lakini kwa sababu ya muda hatutaweza. Wengi wanasema alikuwa ni mtu mwenye upendo mkubwa. Wanafunzi wanasema alikuwa na ushirikiano nao sana. Wengine wanasema hakuwa ni mtu mwenye makuu, pamoja na kwamba alikuwa na cheo cha ngazi ya juu, lakini alichanganyika na kucheka na wafanyikazi, wafagizi na kila mtu. Ndoa. Marehemu mpendwa Joseph Kiangi Mwerinde alifunga ndoa na Bi Rafiki Jonas Nzota mwaka 1988 huko mkoa wa Tanga. Mungu aliwabariki kwenye ndoa hiyo, akapata watoto watatu ambao ni Mary, Gladys na Kiangi, walisimama hapo awali, na alikuwa na watoto wengine marehemu ambao ni Zubeda na John, nao walisimama hapo awali. Kwa hiyo hao ndio ambao ndugu yetu Joseph Mwerinde amewaacha mjane, hao watoto na wajukuu wawili. Hapana, ni zaidi ya wawili. Ugonjwa. Marehemu Joseph Kiangi Mwerinde alianza kuugua mwaka 2022. Alifanyiwa maombi sana na makanisa huko Namibia, akapata nafuu kidogo mwanzoni mwa mwaka 2025 na 23, lakini ugonjwa ukarudi kwa kasi. Alipelekwa India mwezi Novemba mwaka jana na alikaa huko mwezi mzima. Alipata nafuu kidogo, lakini kasi ya ugonjwa iliendelea, na mnamo tarehe 24 Februari 2024 Jumamosi saa 11 asubuhi ndugu yetu Joseph Kiangi Mwerinde aliaga dunia baada ya kushindana na ugonjwa kishupavu. Na nataka kusema kwamba Josefu alipigana na ugonjwa kishupavu. Nimekaa naye muda mrefu, sijawahi kumsikia akilalamika. Kila ukimuuliza hizi siku za mwisho akiongea, alikuwa anaongea Kiingereza tu. Kila ukimuuliza anasema so far so good. Una maumivu? Anasema hapana.
Na kila siku alikuwa anasema nawapenda sana na nataka mjue Mungu anawapenda sana sana. Hayo ndiyo maneno alikuwa anasisitiza kila wakati. Alizidi kila ugonjwa ulivyozidi, alizidi kuonyesha kumpenda Mungu zaidi na zaidi. Ni matumaini yetu kuwa tutamwona ndugu yetu mpendwa Joseph Mwerinde hiyo asubuhi njema. Asanteni sana.